Takwimu za Wizara ya Afya kila siku zinaonyesha jinsi maambukizi ya virusi vya korona yanavyoongezeka humu nchini, na huku wafanyikazi wengi sasa wakiamua kufanya kazi majumbani baada ya maeneo yao ya kazi kufungwa. Ann Thumbi ambaye ni mwakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi amejitolea kuhudumu katika kituo cha afya cha Waithaka bila malipo. Je, ni kipi kilichompa msukumo wa kufanya kazi hiyo wakati huu? Hii hapa simulizi yake katika makala ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Habari yako mam, kwa nini hujavalisha mtoto mask aki? Kwa majina naitwa Ann Thumbi. Mi ni MCA, I'm a member of County Assembly Nairobi. Beside hiyo, I'm a Kenya registered nurse. Kazi ya uuguzi nimefanya kwa miaka mingi, about miaka 8. Nilifanya kwa private hospital, pia nikafanya kwa ile public hospital, nilifanya Aga Khan Hospital, nikafanya Nairobi Hospital, nikafanya Kiambu, then nikajoin Nairobi County Assembly. Hii inaitwa rotavirus. Hii inasaidia mtoto asikuwe na kuhara. Ilifika wakati nikasikia ule CS wa health Mr. Kagwe akisema ya kwamba angeomba watu waanze kuvolunteer. Na pale mimi nikajua mimi ni kama Kenya registered nurse ama muuguzi, kuna ile kiapo ambao sisi huchukua ile time tuna graduate. Nikajua kwanza mimi nimesoma, nimepractice, niko na zile skills. Kwa nini kae kwa nyumba kama watu wengine na naweza saidia pahali kwa ile mafunzo, kwa ile kutibu watu. Nikaandikia Ministry of Health, nika request through the director of county, nikamuomba kama naweza kuja kuvolunteer. Ambao wakanipea reply wakasema naweza kuja kuvolunteer. Alafu nilikuwa nataka nikuje pahali ambapo ni grassroots ama pahali iko chini kabisa kwa health structure. Ukiangalia health structure, hii hospitali ama health center na dispensary ndio inakuwaga kiwango ya chini sana, na pia kuna changamoto mingi zenye ziko health facilities kama hizi. Hata corona ikiisha, hizi ni changamoto. Nikirudi pale kumake policy nitaweza kuziendeleza mimi kama mmoja wazo, manake ni shida na nimeziona na ni kitu na experience mimi mwenyewe.
Na hapa unakuja wakati gani na unaondoka wakati gani?
Sasa hapa nilirequest nikuwe na volunteer throughout ile time mpaka ile wakati hiyo corona itaisha, ndio niweze kuelimisha watu. Na kujaga hapa by 8 am, na kuja asubuhi kwanza, kitu ya kwanza napata ile allocation.
Tuliwapatia chanjo Mercy Washauri.
Kama nimeallocatiwa triage naenda triage, kama ni huko maternity naenda maternity. Lakini jukumu yangu kwanza ni kuhimiza public mambo ya hii corona, kwa sababu nilinotice hata hiyo wakati nimekuwa hapa watu bado hawajaweza kuelewa kabisa ya kwamba hii ugonjwa ipo. Unasikia venye wanasema hii ugonjwa haiwezi fika huku, huku ni mashinani sana, hii ugonjwa iko huko Nairobi CBD na huko mbele.
Mtu anapokutazama sasa na anapoangalia ukifanya kazi yako anakuona we ni muuguzi mzuri tu, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika siasa?
Kutoka kitambo mimi nilikuwa napenda ama najipata kwa uongozi kutoka high school, kutoka primary nilikuwa prefect, hata college nilikuwa SRC ama student representative, ambapo nilipomaliza nikaanza kuona na kumbe naweza join siasa. Nilisimama kiti ya MCA Woodley Kenyatta Golf Course, ambao siku shida, kura zikutosha. After 2013 bado nikaendelea na kazi yangu ya uuguzi. 2017 ndio bado nikajoin siasa, tuliform movement ambayo ilikuwa inajiita Warebo na Uhuru, ambapo mimi nilikuwa national mobilizer wa all 47 counties. So after that nikapata nomination pale Nairobi kama MCA.
With poor service delivery due to.
Pale kwa siasa pia tunahitaji wale professionals ambao wanasaidia kufanya zile policies.
Have witnessed where patients and other visitors are charged parking fee.
Mimi niko kwa committee ya health, ambapo hapo kwa committee ya health nimeweza kuleta bills ambazo ziko related na mambo ya afya. Nilipofika hapa na nikaambia nurse in charge ya kwamba nimekuja hapa kuvolunteer kama nurse, mwanzo hakuwa naamini na alikuwa anashangaa venye mimi ni mkubwa wake kiasi na pia anawezaje kunipea Kazi ama kuniallocate zile duties kama waguzi wengine. But nikamwelezea tu, mimi ukiniona usinione hapa kama mimi ni mheshimiwa, nione tu kama wengine ambao ni staff wengine mnafanya kazi na wao.
Tulipokea kuja kwake kwa furaha sana, manake hiyo ni jambo moja ambayo tuko nayo kama shida katika hospitali hii, uchache wa wauguzi. Kwa hivyo tulipomwona amekuja kutusaidia, tuliona ni jambo ambalo lilitufurahisha sana.
Nikikaa tu kwa nyumba haisaidii na niko na hizi skills. Kwa hivyo hata hili nikuja hapa nisaidie wananchi, itanipea hiyo heart satisfaction na nitasikia kabisa nilisaidia hata serikali.